We care. We care about you people.
Ikifikaga point mwanaume analia, hiyo imeenda extreme.
Watu kama sisi.
Kama mimi.
Do you cry?
Once in a while. Achana na mapenzi.
Bora tu usilie mbele yetu.
Mimi mwanaume.
Bora tu usilie mbele yetu.
Ngoja,
Bora usilie mbele yetu.
Mimi kwanza ntampea story yangu aanze kucheka.
No.
I personally am not weak. Cheat.
With reasons.
Men cheat with
They just cheat.
Can't share, never share, will never share.
Yeah. We'll never share.
Si ndio?
Mbona unaongelea men?
You are suffering.
I'm going through a lot.
Wabonga na wanaume bwana.
You included.
Yo, Sonia Jenny Wadau, welcome to the Reality Check podcast. For the very first time, we sit down, we talk about it the way it is. My name is MC Jeff, your all-time favorite MC, and of course, your favorite director. June is designated to be a Men's Mental Health Awareness Month. And because of that, it is important to talk about men and the boy child, what they face, and reasons as to why they don't open up to their issues. And on my bench, niko na wadau na wadaudest. DJ Colly, our official company DJ in the building. Makofi kwake.
Kwa majina naitwa Collins Omondi. I'm from Oyugis. I'm a professional DJ. Official DJ wa GeeMax Entertainment Unit, na pia nafanya kazi na other brands like Twin Deck Entertainment, Dynamic Duo Experience na vitu tu zingine. Yeah.
I'm Grace Anyango from Oyugis. I'm a teacher by profession, a teacher of Kiswahili with IT. From Maseno.
With IT.
Yeah. That's
Hata mimi ni MC. So guys, Thespians in the building, na leo topic ni moto, ni moto tena sana. So Reality Check podcast is all about discussing the issues the way they are and we lay them on the table venye vitu ziko kwa ground. Ama ni aje wadau?
Hivyo.
So apparently June is a men's mental health awareness month.
Venye inafaa.
Na ndo manake leo tuko hapa kuongelea nyinyi wanaume, wanaume. And so to dissect this wide topic, watu wangu hapo watanisaidia. But did you know that 90% of men out of research go silent when they're confronted with issues? Did you know? Why? And so we are here to know why. Tunataka kujua mbona maboy huwa tunanyamaza na tunaweza fanya nini so that men get the empowerment they need. So let's dive into it. Colly, men's mental health inamaanisha nini jamani?
Ha.
According to you, what does the topic men's mental health mean to you?
Actually, it's the well-being of a man. Vitu kama hizo, alafu actually the health wise, emotional wise, kila tu, everything about men. Sijui nitaiweka aje. Iko na a lot of topics chini yake.
But majorly unasema ni the well-being of a man.
Yeah.
Mwalimu, saidie bwana, unajua kidogo DJ na MC kidogo.
Yes.
Tuko nje.
Just as DJ have said, is a well-being of a man mentally, Physically and emotionally. Yeah. So we care. We care about you people.
Uongo.
Uongo.
We really care about you people.
Uongo.
Mbona wanaume wananyamaza wakiwa na issue zao? Wacha, and because we want to paint a reality check. Let's, because being a man, they say, is not an easy thing. But why you as a man, Colly, uko na issue? Because from labda wewe pale ni DJ, umeingia kucheza usiku, si ndio? Unatoka kama umechoka, si ndio? But of course in our day to day's life huwezi kosa kuna tu issue, si ndio? Pale na mama, pale na wamama. Lakini mbona watu wanyamaze jamani when you have an issue? First of all, personally, when you have an issue, how do you handle it?
Actually, number one, I do talk to my mom. Actually, ndio mostly vitu zangu huwa nashare na yeye.
Ah, okay.
So utapata like yeye atakusikiza kama mtoto wake, apart from the other gender.
Mama's boy.
Number one, the other gender watakujudge. Watasema you are weak. Vitu kama hizo, watasema you are weak, huwezi, like, huwezi handle vitu zako personal. So unapata mwanaume utasema acha tu ninyamazie, ninyamaze, hii maneno acha nikufe nayo.
In the long run, ukishakufa nayo,
kuna next life.
Utakufa wewe kijana, tutakuzika.
Si mlisema mazishi ni yenu.
Noma sana. Grace.
Yes.
Iliendaje ikakuwa, ha? Mnakazia wanaume mpaka mkiwanyorosha wananyamaza? Tuambie ukweli.
As a man, you need to be strong. You need to be strong. Yeah. In a family, let me say now you're a father. You should not be weak. Kwa nini? Kwa maisha kuna changamoto, yes, one, two. But mwanaume akishaanza kulia, kufanya nini, what do you expect me to do as a wife now or as a girlfriend?
So in short, hamtakangi tulie.
Angoja, ikifikaga point mwanaume analia, hiyo imeenda extreme. Hiyo imeenda worse sana.
Lakini hata before tuende hapo deep, try to make us understand.
Yeah.
Ilikuwaje ikafika that men cannot share their issues?
For me, I think men...
What do you think is the major, major challenge?
I think wanaume wanafikiria if they share things, watakuwa judged. They will be judged in one way or the other. So wanaogopa, they fear to be judged. As in, umekuja ukaniambia, "Oh, I'm going through this, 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 that." I'm like, "Ah, sasa mbona, hiyo ni kitu mwanaume kunini kweli?" I think it's a simple thing.
So in short, huwa mna judge.
No, we don't. We don't. Lakini hiyo ndio kitu mnafikiria. Yeah.
So do you think from where we sit as men, ni sisi tunafikirianga tu mnatujudge?
Yeah. Ni nyinyi. Okay. I can't say that, but okay, many people judge. Yeah.
90%.
Some.
Yeah.
Not 90.
90%.
I guess 5%. 95 tunaelewa.
Mbona mnajipea percentage ndogo?
Kama mimi. Kama mimi, I understand.
Okay.
Yeah. Yeah, personally,
So in your day-to-day life, of course, you interact with men.
Yeah.
Na ya kwanza, ulisema wa kwanza ni ya nani, nani? Baba yako.
Ya baba yangu.
Baba yako ni a man.
Yeah.
That is a man you interact with.
Yeah.
And of course, do you have brothers?
Yeah, I do.
You have brothers. Kuna siku brother yako ametokea akashare na wewe issue yake?
Yeah.
So inakuwaje, how do you create that safe space for your brother to trust you with his information?
Okay. First of all, to the point amefika akashare na mimi, to mean kuna venye anaumia. Si ndio? Mentally kuna venye hiyo kitu inamuaffect. Of course, I must find a solution. Yeah.
Nitamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Where I can. If I can help, I'll help. If I can't, then nitamwambia tu imenishinda. But of course he's my brother. Aje nitaenda tena nje kumwambia, oh, kusema my brother told me this, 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 this.
Eh. Hautamwaga unga.
No, unajua brothers, what they share mostly is issues with girlfriends, of course. Yeah.
Ah, all right. Lakini kweli tumechoshwa.
Mbaya.
Well, I don't know, viewers, what do you think? And I would love to know in the comment section. Ilikuwaje wanaume wakafika mahali wakaanza kunyamaza, you know, eh? Ilikuwaje sisi kama wanaume hatuwezi kaa chini tubonge? So Grace anatuambia hapa, sisi kama wanaume tumekaa tukaamua wanawake wanatujudge.
Na si uongo.
Not only women, even your fellow men. Not only us.
Fellow men judge?
Yeah.
How?
Some.
Some.
Si wote.
Some men are strong. And maybe the problem you have, the problem you shared, yeye mwenyewe, he can handle that.
There's a very significant word umetumia that lazima tulete to perspective. When you say some men are strong, Define strong. Because you see, kuna wale wanaume, eh? Watu kama sisi.
Kama mimi.
You get us hurt or you do something bad to us, sisi ni vitu mbili. We will stress eat na tutafute Koli atuweke mziki.
Na uachane na hiyo maneno.
Na story imeisha. Kuna wale, they will, of course, withdraw, get silent, don't talk about it.
Yeah.
Na kuna wale, they'll talk to anybody about it and they're just okay.
Yeah.
Yeah? So now, when you say a man is strong, how do you define a man's strength? Is there, tuseme sasa mahali tunajaribu kumeasure men, tuseme, ah, huyu strong hivi. Koli, tosha.
A, B, A na B.
Ama Pax pale, tosha. Eh? How do we define a strong man, Koli?
Actually, mimi naweza sema hakunanga strength in a man. Tunaweza sema wanaume wote wanatoshana na wote hawatoshani. Juu kama napitia shida fulani na wewe unapitia shida fulani, we are all the same. Hakuna hapo cha strength nini nini. Kama ni shida itatutandika mimi na wewe. Kama tuko sawa, mimi na wewe. So tuko same level. According to me, tuko same.
So strength to you, being a man who has strength in terms of issue imekuja and you want to handle it. What do you think of a strong man in handling an issue when it comes? Juu ukweli ni kuwa wanasema men go through a lot.
Yeah, yeah.
Eh?
In bracket.
Men go through a lot. Si ndio? What is that strength? Wakati sasa issue imetokea and I want to, you know, handle the issue. What defines me as a strong man in terms of venye nitahandle hii issue?
Let me tell you where the problem begins. Do you know people are being brought up differently? The way you were brought up is not the same way Jeff was brought up. Kuna mtu amezoea hiyo nini, kuteseka from the beginning. Alafu kuna yule alidekezwa. Anaanza ku nini, the real life after.
After.
Yeah. So venye Jeff, mtu amezoea hiyo nini, venye ata handle that issue itakuwa different na wewe. Unajua umesema wewe most of the time ukipatikana kwa shida you call your mom. Maybe Jeff ata handle different way. He won't call. Unaona?
So hapo ndo strength ina.
Okay, so everybody has got their own strength.
Yeah.
Noma sana. All right, let's dive into it. Should men cry?
Yeah. It's good to cry out.
Huh?
Yeah, yeah.
Should men cry?
Inafikaga point unasema wacha niachilie.
should.
Do you cry?
Once in a while.
Do you cry?
Nalia bwana. Unaachilia.
Anonymously. Paint for us one scenario yenye imewahi fanya ukalia. Anonymously.
Ai, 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 ai.
Ah, ni mbaya.
Achana na mapenzi.
Ai.
Ni mbaya.
Haujailia wewe. Haujailia.
Aki wewe mapenzi wewe. Wewe mapenzi wewe.
Actually, kuna point ikifikaga, unajipata tu unalia. Na hujui unalia nini. Number one, demands ziko juu. Ndo mama ndo huyo, anaziongeza. Vitu ni mingi unafaa kufanya.
Kasongo ako na wewe.
Anta.
Pole basi.
Vitu ni mingi. Actually, hizi stress zote kwa mtu mmoja, utajipata tu unalia. Hata hujui unalia nini. So inafikaga tu point unajipata tu unaachilia. Hujui the reason ni nini.
So you feel wanaume ni poa tulia.
So you cried because of love?
Ah, not love.
Tunarudi hapo.
Ah, tutarudi hapo, lakini Tutarudi hapo.
tutarudi hapo. But meanwhile, Grace.
Yes.
Should men cry?
Yeah, they should.
Tell us why.
I think it's part of healing. When you cry out, yeah, kuna venye you release yourself from that pain. You let it go. Yeah.
So crying is releasing the pain.
Yeah.
Lakini sasa nikilia.
Bora tu usilie mbele yetu.
Mimi mwanaume.
Bora tu usilie mbele yetu.
Ngoja, Jeff, kuna kulia na kuna kulia sana.
bora usilie mbele yetu.
So kuna kulia Kulialia.
na kuna kulia sana. Utalia leo, kesho ufix.
Okay.
But kuna kulia utalia leo, ulie kesho, kesho kutwa bado unalia, hakuna progress. Bado unalia.
No.
Wajua Grace anatuambia it's okay for men to cry.
Yeah.
And I totally agree. Because then we are saying men are human being. Si ni ukweli? Men are human being and men can be hurt. Men can be disappointed. Men can go angry. Because wote ni nini? Wote ni binadamu. Swali ni je, because nimesikia akisema bora usilie mbele yetu.
Usilie mbele yetu.
So is there a criteria ya kulia jamani?
Enda ujifiche huko mbali.
Wait a minute. So Grace.
Yes.
Paint for us a personal experience. Because I know, tukiingia kidogo kidogo, mambo ni mengi. Eh? Ule alisema mambo ni mengi. Umewahi fanya kijana mwenyewe akalia?
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Ala.
Tell us about it.
The floor is yours.
Nimewahi fanya kijana wenyewe akalia.
What happened? Kuliendaje kukakuwa? Anonymously, tuambie.
Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Okay, it was just love issues. Yeah. Shit happened.
Kweli anangoja hiyo shit. Hapo kwa shit. Hapo kwa shit.
Shit happened.
Yeah, yeah, yeah. So, okay, mimi niliona it was okay for him to cry. Yeah, it was art.
Paint for us hii picture tuone. Kuliendaje kukakuwa? Sasa ikabidi sasa Alie, eh?
alie.
One thing led to the other, right?
Yeah, of course. I did something he was not even expecting me to do. He didn't expect that from me.
Ah, Grace.
Yeah.
Uli ginene.
Bado nimenyamaza.
We are waiting.
We are flowing.
We are waiting.
Hey, I doubt if I'll talk about it.
Okay.
No, no, no. I won't talk about it.
Kijana aliona mbaya.
Tuseme tu ilikuwa ni mbaya.
Ilikuwa mbaya.
So basically you're talking about a relationship gone messy.
Yeah.
And you feel you hurt him and ilikuwa ni time yake ya kulia.
Yeah.
Vibaya sana.
Yeah.
And you allowed her, sorry, you allowed him to cry.
Of course.
And after crying, did it sort anything out?
Yeah. Alifeel kuna venye pain imerudi chini kidogo. Then everybody moved on.
So mimi niko na swali. Alienda kujificha hii time alikuwa analia?
Yeah, hakuwa analia mbele yangu, but nikampata. In the process ya kulia nilimpata. Nilimpata akilia.
I'm trying to bring that because then we are agreeing that men should cry.
Yeah.
But at the same time, there are challenges faced by men when they opt to cry. For instance, this is a scenario yenye wewe Grace umepata huyu jamaa akilia. There are many of those women who will stigmatize the whole situation. And I think most of the challenges that face men, most of the time, when men don't free up, ni time yenye wana feel stigma will come. You know, pick it from the perspective yenye somebody who is undergoing a health condition. You see? They wouldn't want to speak about it because of stigma. But when they're in their safe space, mahali kuna madoki, wasee wanawaelewa, hapa na pale, they'll of course talk about it. Why do ladies stigmatize men who cry? Because then we are agreeing it is okay to cry, si ndio? Lakini mbona wasichana waipaint in a way that men who cry are weaklings? Because see, it's true that men who cry are viewed as weaklings.
Yeah.
And of course, everybody have their own ways of dealing with that. But now, why would, you know, these people paint it as a point of weakling?
Not only ladies, but also men. And there are some ladies who have got so much understanding. They will understand. And to also men, kuna some men who won't understand you. Hata kama unalia, they will judge you. Unaget? For me, I'll understand a man who is crying. Yeah, I'll understand the pain. I'll give you a shoulder to lean on.
So imagine Koli, uko na mtu kama Grace. Amekuja uko na shida. Alafu the impression.
Ngoja, mimi kwanza nitampea story yangu aanze kucheka.
No, but at least
Huyu anaanza kucheka.
Ataanza kucheka.
All right. So Koli, tuambie. Kuna mahali ulitukatiza bwana. Tell us your personal experience with issues and bring it to limelight on how you feel men should be handling such issues.
Actually, pia sisi tunakuanga na feelings. Msitujudge. Msiseme,
Angalia ile kamera waambie bwana.
Not us.
Wacheni kusema, wacha nimuongeleshe kwanza.
Ongeleshe kwanza.
Wacheni kutujudge, number one. Hata kama tunalia, we are not weak. Unapataga mtu amefikiwa sana, pata amelia, imemzidi. Na amejaribu kutafuta solution na hapati. So at least akilia hivyo kidogo, ata relieve stress ipungue kidogo, aanze kuthink ahead, si kulia tu leo, kesho hakutakuwa na solution. So kulia kwetu, we are not weak. I personally am not weak.
Tazama ile kamera, waambie.
I Personally, I'm not weak.
Ule amesema yeye na weakling is a no. Is a no. No.
Is a no.
All right, so ladies and gentlemen, back in the 20s, kuliletwa the story about women empowerment. And of course, I think this was a drive that was brought because women were continually becoming extinct. Walikuwa viewed as weaklings, true? And then kukakuwa na women empowerment, kukakuwa na organizations dealing with men empowerment, women empowerment, tukakuwa na a lot of programs to help the girl child to propel. Wanaume walibaki wapi jamani?
Question mark.
Wanaume walibaki wapi? Grace, wanaume walibaki wapi?
Wanaume mulienda wapi?
Wanaume walibaki wapi jamani?
Actually, hii kitu ilianza primary. Kuna kuanga na time watu wakifunga, mademu wanachukuliwa, wanaenda kusoma during the holidays kwa shule ingine. Maboi wamebaki. Tuliwakosea nini?
Let's talk about it. What really happened? Kuliendaje the women that were extinct came to a point that were empowered and finally became overempowered na finally mkameza wanaume?
Hiyo kitu haikuanzia wanawake. It started from you people.
How? How did it start from us?
Most of the families unapata kama walizaa msichana, wanasema huyu msichana ataenda wapi? Atatoka hapa after years ataenda kwake. So parents walikuwa wanafanya nini? Mlikuwa mnapewa kipaumbele, nyinyi ndio mnasomeshwa, mnafanyiwa nini, being that mtabaki huku, nyinyi ndio wenye boma. Sasa venye waliona hivyo wakafanya wakaleta ya wasichana pia. Yeah, we also
So unasema shida ilianzia wanaume?
Yeah, ilianzia wanaume.
No wonder tunasuffer.
Yeah, ilianzia wanaume.
So that is where our suffering came from. So it was bad for us to empower women.
Men, yeah.
But then going forward, what do you feel needs to be done to men? Because and of course from research unaonanga wanaume currently wako down, they have gone up. In fact, they are going into extinction. Mbona? What can we do to men?
What we can do?
Umehurumia wanaume sana. What can we do to men? Of course, men have their own way to do things. Wao pia lazima wafanye kitu, si ndio? But what can be done to men?
We should start some program teaching you men how to, yeah. Sasa sijui itakuwa aje yake.
Hujui itakuwa aje. We are trying to look at solutions to curb the issue about men's mental health. We need to protect the mental health of men. And we are agreeing that ukweli ni kuwa wanaume wanateseka. And because we don't want the extinction to be a thing that is recurrent, tunataka tuangalie what are these solutions that we can offer to fellow men. Fellow men.
Okay, nyinyi hamfai kuwa na solutions.
Fellow gentlemen. Kweli, ni nini inaweza fanywa because kwenye kumefika ni mbaya.
Actually wakisema watafungua the organizations zenye zitasaidia the men, we include football.
Yes.
We include football. Hakunaga kitu inaletaga wanaume pamoja kama si football.
Talking about football, wewe ni fan wa timu gani jamani?
Arsenal. Watati.
Usiende hapo.
Sasa
Mbaya.
Usiende hapo, ni mbaya.
Sasa football itasaidia aje?
Actually, number one, football hakunaga kitu inaletaga wanaume pamoja. Actually, football can join men, large number of them pamoja. Kama sahii kuna World Cup. Unapata mwanaume ako na TV kwa nyumba, but ameprefer aende out na wanaume wenzake waende wa watch game. So number one, lazima uconsider nini inaleta wanaume pamoja.
But that is to say, Koli, that inamaanisha shida kuu ni wanawake. They don't create the safe space for men.
Maybe.
Eh?
Maybe.
Hey!
Ni wanawake wamekuwa wabaya in this equation.
No. No, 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 no. I don't agree.
Mbona unakataa?
I don't agree.
Wewe ni mwenyewe ulisema ulisharadi.
Support your answer.
Ulisharadi mtu. Inamaanisha in this whole equation.
Angalia.
Ukiongelea wanawake, ebu weka, don't include all women.
Okay, 90, 99%.
Not 99.
1% ndio wanakuanga wazuri.
Unajua kuna wanaume wengine, they only find peace in their home.
Some.
True.
Yeah.
Some. True.
90, 95%, I guess. Yeah.
The 5% tuachie.
Wale wengine. What is something you wish more men talked about openly in present time days?
Relationship issues.
Why?
Okay, a normal man, a normal person, a normal human being must date.
Okay.
Yeah. So
Kweli umesikia hiyo?
Almost
Must.
Must.
Almost maybe 99% of 18 years and above men date. So then relationship problems, they are somehow same. I want to share with you my relationship issues. Nione kama huyu anakapitia kitu mi nakapitia kweli. Yeah. And give me a solution. How did you handle your case? Yeah.
So you feel the least talked about challenge that men face is relationships.
Yeah. No. Yeah.
Okay. Koli?
Sina mengi ya kusema, but it's true.
It's true.
What is something you wish more men talked about openly in present day life?
Actually ni mambo tu na relationships. Men go through a lot. Kwanza ikifika ni mambo na relationships. Na most of the time huwa hawaongei. Utapata anajinyamazia. Hapo ndo unapata pressure imepanda, ameua msichana wa wenyewe.
But don't you think pia kazi, pesa na nini?
Kazi, but kazi aside kidogo.
Mapenzi.
Relationships inaendaga na mambo na feelings. So feelings first. Job second.
The rest baadaye.
Ah, job second.
All right. So such an interesting one. Number two. What, Grace?
Yes.
When is the last time, as a lady, when is the last time you asked for help?
I asked for help. For help?
Yes.
Today.
Today?
Yeah.
Okay. What was it relating to?
Money.
Mbeca cigana.
Yeah.
Pake. Pake.
Pake. So now the question would be, how do you find it so easy to just ask for help? Because that if you did it today, it means it is not something so difficult for you to do, right?
Yeah.
How do you find it so easy as a woman?
Okay, for me, what I know, it's okay not to be okay. And if I'm not okay, I'll ask for help. And okay, I believe my problem, there must be one or two people who must give me solution. If I ask you for money from you, maybe I know I'll get it. Una get?
You are very sure Koli atakuwa na hii pesa.
Yeah. Huyu atanipea hii pesa. Yeah, ukininyima najua umeninyima.
All right. Koli, when is the last time you asked for help? Hapa najua ni kizungumkuti.
2 days ago.
Ala?
2 days ago.
What was it relating to?
Obvious. Pesa. Pia unaona venye dates ni mbaya. Shughuli ni mingi, pesa ni kidogo. Lazima find ways uone venye unapenya.
So you are agreeing that wewe ukiwa na shida, you don't have a problem to ask.
Niko na 911.
Nice one. Tupigie Koli makofi. All right. Question number 3. Grace.
Yes.
Who can you call when you're struggling with an issue? The first.
The first. My brother.
Your brother.
Yeah.
Why? Why your brother? What? Yaani hata boyfriend wako huwezi mpigia wa kwanza?
My man, my man.
Ai, my man, my man.
I'll call my brother. Yeah.
Why? Why your brother?
Okay. First of all, he's my family member. He'll get to understand me more. You know? And wanasemanga damu ni nzito kuliko maji. Venye your blood ataenda that nini kukusaidia.
That deep, huh?
Yeah. Is more than how even your man can go that deep. He can be your man, but you're not his girl.
Oh, kuna mtu wake.
Yeah.
Na watu wake.
Yeah. So ndo kusema ladies cannot trust men the way they would trust their parents or relatives.
their brothers, Yeah.
But why? I thought if you come to love, you come fully trusting your partner.
So hapo I think ita depend hiyo mapenzi yenu iko level gani. Kama iko talking stage, mambo na girlfriend,
ama ni wife.
Ama ni wife. Hapo kwa wife nayo, hapo nayo mnaweza consider your partner kama your 911.
Okay.
Unajua kwanza shida yenyu ya mapenzi, most of the cases imeletwa na nyinyi.
Why would you say that?
Yeah, men, okay, maybe we started a relationship. Me personally, I had good intentions. Then later on, I'm coming to realize that you're cheating on me. Unaona? Kuna tu venye.
Do you want to say it is men who cheat?
Most cases,
and men it is ladies who have good intentions for relationships.
Ladies cheat with reasons. We have reasons. And time,
ladies cheat Rudi hapo.
with reasons.
Ladies cheat
with reasons.
Men cheat with?
They just cheat.
So in short, people, everybody cheats.
So kwa hii picture sisi wote we are cheats.
Kila mtu ni cheat.
But ni nyinyi mnatu nini kwa hiyo, ni nyinyi mnafanya tu cheat. Ni nyinyi. Yeah.
Acha tuweke hii issue ikuwe hivi.
Pole pole.
Come slowly.
Come slowly.
Ikifika point mwanaume ana cheat, hiyo obvious kitu nataka kwako hauna.
Wewe ni
Or hakuna satisfaction. Satisfaction.
Bring it. Nail it, nail it,
and satisfaction, the main key hapo. Mwanaume kama tuseme ako satisfied kwa nyumba, the respect unampea, hakuna kitu anakosa. Mbona cheat?
Okay. Can I talk?
Ehe.
Let me tell you guys. Hey, Nothing can keep a man.
Waambie.
Nothing can keep a man. Don't struggle.
Nothing can keep a man.
Nothing can keep a man. Nothing.
So to mean wenye wako kwa relationships for Nothing is keeping them
Nothing is keeping them.
Nothing
over 20 years.
What is keeping them?
Okay. Don't struggle with the many styles ati, oh, I need my man to No, relax.
Hatujafika kwa many styles.
I'm talking of nothing can keep a man. Ati, oh, mi nafaa kuprovidea my man, nafaa kumsatisfy kwa bed, nafaa kufanya nini. My friend, he will still cheat. If he is a cheater, he will still cheat.
Forget about that. Forget about that rubbish.
In short,
That is not us.
Jeff.
Juu mwanaume ni mtu
Jeff.
Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Koli. Ni sisi tumeongelewa ama nini?
Other men.
Oh, Si sisi.
Other men. Si sisi.
Oh, very nice.
Men.
Very nice. Grace.
Si sisi.
Ah, uongo.
Okay.
How would you say that nothing would keep a man?
Okay, because
Can something keep a woman?
Of course.
What is that?
Pesa. Pesa.
Unaweza kuwa na pesa lakini you don't satisfy me in bed, bana.
Pesa. Nothing else. Pesa.
Unaweza kuwa na pesa lakini uni vizuri. Au can
Haya, ongea basi.
Ushaiona?
Ongea basi.
Ngoja, the same way venye tulisema, actually yeye amesema we can't be satisfied.
Yes.
The same way pia sisi
That is why I'm asking. Ndio maana namuuliza, anasema nothing can keep a man. Nothing can keep us men in a relationship. That is what you say. Ndio namuuliza, can something keep a woman?
Umesema many styles haiwezi.
A woman is a man A woman is just a man. Sijui kama unanipata.
Do you know?
So if something can keep you, then something can keep men.
No. For men, unajua men fall for anything as long as they, mwanaume ni mtu atatoka hapa kwa barabara aone short skirt, aone tu dem tu, huh? Thighs ziko sawa.
Mbaya.
Asha fall.
Mbaya.
Aone tu boobs za dem. Zile za, but for us
So in short, kenye ingefanyika, men, sisi, we as men tungekuwa tu blind tusione.
No, lakini mbona, okay, you should have a taste at first.
Obvious, kila mtu ako na taste.
If you love petite, love petite. Utapata you're petite, your man is cheating you with her.
Another.
So you're wondering, like, ah,
Talk to me. What changed along the way?
bro, you don't have a taste.
So in short,
What changed along the way? Si labda anapenda wote.
Ah, no.
So in short,
Hauwezi penda wote.
Cheki, let me ask you, ukikula sukuma leo, kesho ukule cabbage.
ukiona
The next day ukule sukuma leo, ukule sukuma kesho, ukule sukuma mpaka wiki moja iishe.
So, what do you mean?
Utachoka na sukuma.
What do you mean? Sisi ni sukuma.
I'm just thinking.
Unatafuta nyama.
I'm thinking for others.
99 others. Not me.
I'm thinking for 99 others.
Ah.
No.
Unajua msichana, sisi okay, most of the time tunakatiwa, si ndio? We don't seduce men. Na unapata ndio niingie box yako. Kuna tu venye ume, lakini wewe ndio unaenda kukatiana knowing very well.
So, Point of correction. A point of correction.
Ah, relax.
A point of correction.
Knowing very well umeniacha kwa nyumba.
Endelea.
So Grace, the point that at a personal level I'm not agreeing with you is the point that unasema nothing can keep a man.
Definitely nothing can keep a man.
Many things can keep a man, depending on how you treat your man.
My man, my man.
Secondly, men are human. Same case, women are human. And you cannot say that kama kuna issue kwa relationships, it's always the man.
Most cases. I'm talking out of experience.
Because if it's cheating, oh my
Yes.
So you are man, not us.
God.
No.
Your man.
So your man, not us. Thank you very much. Collie.
Your man.
When you are struggling, who are you going to call the first person?
First person.
Yes.
Obvious, mamangu. Ikienda deep sana
Hey, mama's boys.
Mama's boy.
Hey!
Wachana na mama's boy. Hapa tuna reason hivi. I'm the eldest son. So hakuna mtu naweza pigia hapa chini.
Aha. Wote ni watoi.
So lazima Eh.
So mwenye unaweza reason nayo ni mwenye ako juu na ni mom.
Mwenye ako juu. Eh.
Okay. Does she create that safe space for you?
Actually ni mtu hata nikipigia saa 9 atashika simu na nisikize. Na by asubuhi tuone venye tuna sort mambo. Yeah.
To all the mama's boys, thumbs up. The ayes have it. Aha. Next question. Grace, what emotion do you find hardest to express as a woman? Yani, the most hard emotional question that you emotional setback yenye ni ngumu tu kuambiana. Hata kama ni huyo ndugu yako mwenye unakwanga free na yeye. Kuna ile yenye hata wewe yenyewe inakushinda hata kumwambia yeye ni gani?
Ni nyingi sana.
Tell us about it.
Okay, kuna tu personal things. Personal. You don't even have to, even if you are sharing, don't share everything. Unaona? Kuna tu vitu zingine wanasemanga kuna siri ya watu wawili, si ndio? Alafu kuna tu venye unaweza jipata kwa shida hadi unaona, ah, this is more than, like, ni mimi tu nafaa kunini kujua. So in life, everybody ako na shida. Everybody is going through a lot.
Hujatuambia the exact thing. We need the exact thing that you find hard. At least one.
The personal
Yeah. At least one or two. Kale ka kitu tu as a woman yenyewe utashy kusema. Ni issue, yes, lakini
Kama mpoa wangu ani vizuri.
My
Hiyo nitakufa nayo.
Shenzi kabisa.
Ni mbaya.
How will I get that?
Oli, did you see that coming? Did you see that coming?
Alan saw that coming. We ni mbaya. My man, my man.
Your man has a problem.
Kutoka hapa tunaendea huyu kijana.
Ajaribu Jonas.
All right. Collie.
Yes.
Tell us about that issue you find hardest to express. Hata kwa mama. Yaani sasa ni mbaya, hadi sasa ni mbaya.
Ndo huyo wewe. End month. Wewe ndo tegemeo. Umesota. Hiyo huwezi, lazima tu ni wewe ukae chini, ujifikirie uone venye utasort out, huwezi mwambia. Juu obvious uko na responsibilities unafaa kufanya. Na obvious hizo ni zako, si zake. So hapo lazima as a man lazima tu.
So you're trying to say that there are things as a man you have to sort as a man.
Eh.
But is it wrong to say chances are it's end month, huna do, responsibilities ziko hapo. Is it wrong to say that chances are stress inaenda kukugonga?
Ah, ikienda sana na utafunguka tu useme nini.
Because then we are trying to say we have to create a safe space where we can discuss anything. Right? Lakini ile moment yenye mom ndio free, safe space. Na yeye ndio sasa umeshindwa kumwambia.
Kuna zingine tu utanyamazia.
Ikienda mbaya, mbaya, mbaya.
Venye tu Grace amesema, kuna zingine kwanza za na wewe na demu wako nini nini. Hizo ukiachwa hufai ku
Wait a minute. Do you discuss relationship issues with your mom?
Some.
Some.
Not Not into details.
Or to me. Some.
Some. Si zote.
Some.
Eh.
Tell us about the some.
Ah, niko na nani?
Enough.
Enough.
Hiyo imetosha.
Hiyo imetosha.
Nani hakujangi?
Ay, nani hayuko? Tunaachia hapo.
Hey, wasee ni mbaya. Ai, ni mbaya. Okay, the last question would be, what is one thing you carry that you haven't shared with anyone?
Ah, that
Tell us about that one thing you're carrying to date you've never shared with anyone.
Even to date, I still don't share. I won't share that. I won't share.
Can't share, never share, will never share.
Yeah. Will never share.
Bye.
Menaswa.
Okay, Collie?
Hiyo siwezi share, but mtaona results. Mtaona results.
Hey, ni mbaya. So that to mean there are issues that watu wanaweza pitia kwa life yenye you'll never share them.
Yeah.
But do you sort them out your way?
Yeah, some.
Do you?
Obvious, lazima solution itapatikana.
Your own way.
It's never obvious. Collie, it's never obvious.
Obvious.
It's never obvious.
According to me. According to mimi, obvious nitapata solution. Si nimekuambia kunakuwa na results. Eh.
All right. So I think let's now finally dig deep into how does a healed man look like? How does, because kuna huyu mwanaume hataki kusema ni Collie. Lakini kuna venye nataka niseme ni Collie, lakini hataki kusema ni Collie.
Sawa, sema ni X.
X. So this man X amepigwa na life, mama amempiga huko, maisha imemnyorosha ile side ingine, stress imemgonga, anakonda. Eh? And of course we are saying because labda for one, two or three reasons they were not able to share. At the time kuna hiyo safe space imekuwa created and they are now able to share and sort out their issues. And you are saying walking that journey helps a man to heal, right? How does a healed man looks like? How can you describe a healed man? In short, how do we describe a mentally stable man?
Itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu.
Drum rolls, drum rolls.
Itakuwa ni ngumu.
So nifikiria, of course, guys, of course, you can always check us On YouTube. This is the Reality Check podcast by GeeMax Media. So of course unaweza enda pale kwenye comment section, tupige pale like, subscribe, and of course you can leave us a comment to know how impactful this story was. And of course you can always tell us how you'd make it even more better in the next coming episode. Wadau, tuambie, how does a healed man looks like?
Healthy. Strong.
Healthy. Of course, healthy.
Strong.
Strong. We have to discuss this.
Yes, Strong.
Strong. Healthy and strong. Mbona naongelea
Strong. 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 Strong.
Of course, a healed man must be healthy. Yeah, you must be strong.
Healthy to mean tukimwangalia or how would just Arnold walk into this room na useme this is a mentally healthy man?
Arnold.
For example.
Sorry, sorry.
For example.
For example. How do you just describe him?
Okay.
And say huyu ako healthy, ama you look at Alan and say huyu Huyu amechapwa.
Alan is not healthy. Alan is not.
So what is that criteria that you use to describe a mentally healthy man?
Okay. Hiyo healthy, kwanza tunaongelea your nini? Body. How is your body? Are you Kuna tu mwanaume ukimwangalia hivi unaona, "Ah, this is healthy."
But What is the opposite of petite? Because man, kuna wale wenye that is their natural body.
Yeah.
How do you describe?
Even ladies.
Si ndio?
Mbona unaongelea men?
Hata mimi nashangaa.
Unaweza kuwa mwili ndogo And also healthy.
Ndogo ama plump.
Unaona? Na unaweza kuwa mwili kubwa and still not healthy. You get? Sasa kuna tu venye that glow.
So mambo na healthy si mambo na body size.
Yeah, not Yeah.
Kando.
Si mambo na body size.
And strong. Strong. Describe strong.
Okay, strong. Si amechapwa na maisha akarudi kama ako strong. To mean there's some nini anaweza handle now.
Or they are now able to handle issues more better and in a nice Way.
than before. Yeah.
Ah, that was nice. Collie, describe a mentally health. Are you mentally healthy?
Mimi?
Yes.
Nitafutie therapist.
I'm here for you.
You are suffering.
I'm going through a lot. That aside.
Yes.
So a healthy man, number one, is not dull.
Yes.
Alafu venye a healthy man pia ana reason. Utadetect tu huyu jamaa ako sawa. Venye ana associate na watu kama hizo. So si amekaa tu hapo amejinyamazia, anafikiria mambo zake. Hapo utafeel tu kuna tu kitu iko off mahali.
Yeah.
So a healthy man ako tu hivyo hivyo.
Aligned.
Aligned.
He's aligned. Okay. Your last words to men and how to create a mentally healthy environment with men who are strong and can stand up to the occasion when they are faced with challenges. So I think tuanze na Collie. Angalia pale kamera, talk to men, talk to men.
Fellow men, number one, and this one is the key thing. Toka nje na uongee. Talk to someone. Usikae tu hapo uko kwa nyumba unakufa na maneno zako na zinakuua na umekaa tu, like huja find solution to, huja find anyone to talk to. Maybe unaweza pata solution kwa A, B and C. So toka nje, wacha kukaa, tafuta solution. Yeah, that's all.
Hey, wabe. Umebonga na wanaume bwana.
You included.
Thank you so much. Wadau Des.
Yes.
Twende kazi.
Okay.
What I can tell men, first, you should know it's okay not to be okay. And you should talk out, speak that thing out. You find solution. After all, you'll have to get the solution. Committing suicide is never the solution. We can help. When you tell us your problem, we can help. As ladies, by the way, tuna nini? Tunawahurumia, tunawahurumia. But yeah, just know it's okay not to be okay. And we also know you also lack. Yeah, you lack. So speak it out. Tell us, we find your solution. What I know and believe in that every problem has got a solution. And maybe I have a solution to your problem, and you also have a solution to my problem. Yeah. Thank you.
Awesome. To Grace Wabe. So my learned friend Mike Lotuk from Turkana County tells me that it is okay to be a man. It is okay to cry. And it is okay to pour out. To all the men out there, it is our time to rise to the occasion. When faced with challenges, it is not the time to get silent, but to rise to the occasion and handle it like a pro. This is the Reality Check Podcast by GeeMax Media, and my cool name is MC Jeff. Until next time.